Kuishi maisha ya imani. Katika kitabu cha Waebrania 10:38 maneno ya Mungu yanasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuishi maisha ya imani ni jambo la msingi sana katika maisha ya Mkristo. Kuishi maisha ya imani ni jambo la msingi sana katika maisha ya Mkristo. Kama nini nilivyosema, mtu akisitasita, roho yangu haina furaha naye, ina maana Mungu hafurahii kusita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hafurahii kusita. Lakini niseme kwamba katika Ebrania hiyo hiyo 11 mstari wa kwanza, hebu someni hapo maana ya imani. Imani ni kitu gani?
Waebrania sura 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa maana ya kwamba imani ni kitu cha kwanza, kuamini kabla hujaona. Kuamini kabla hujaona. Ndiyo maana mstari huu, kuamini kabla hujaona. Umeomba, umeomba, unaamini kwamba umepokea, lakini hujaona kwa macho kile ulichoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini kabla hujaomba. Lakini pia imani ni kusimama kwenye ahadi za Mungu hata kama hali ni kinyume. Unaweza ukapita kwenye hali ngumu sana, ukasema hivi inawezekana kweli jambo hili? Unaomba kwa Mungu, lakini ahadi za Mungu, kusimama kwenye ahadi za Mungu. Wenyewe wengine hawajui hata mstari kwenye Biblia, sasa sijui ahadi za Mungu utaziaminije? Tunatakiwa tujue vizuri Biblia. Mwingine akiambiwa hata mistari mitano kuisema ya kwenye Biblia hajui. Tunatakiwa kusoma neno la Mungu ili tuliamini, tuone ahadi za Mungu zinasemaje. Na hapa imani ni kuamini katika ahadi za Mungu zile anazosoma. Kama anasema mimi ni Mungu nikuponyaye, jua Mungu anaponya. Anasema niite nitakuitikia, jua Mungu anaitika. Anasema mambo mengi. Nimetolea tu mfano hivyo kwa sababu ya muda pia nisije nikaenda mbali, lakini ziko ahadi nyingi nyingi. Wote waliopokea wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Ukipokea Yesu unajijua wewe ni mwana wa Mungu, maana Yesu yuko ndani yako, si ndio jamani? Ziko ahadi nyingi Mungu amesema na sisi mambo mengi, lakini nikimsimamisha mwanamke mmoja hapa, mwingine atayasema hizo ahadi, au mwanamume anaweza akasema, lakini mwingine atashindwa. Sasa tutasimamaje katika ahadi za Mungu? Hebu tusome Biblia. Wangapi wana Biblia hapa? Lakini kwa nini wewe mwingine usiwe nayo? Kwa nini usiwe nayo? Wewe ni Mkristo. Na msingi wa kwanza imani na wa imani unasema Biblia ni neno la nani? La Mungu. Tena msingi wa kwanza kabisa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nilitaka kusema, imani ni kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu katika maisha. Hayo mambo yanafafanua ule mstari kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni haya ambayo tumeyaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana nyingine ni kwamba ina maana kwamba maisha yetu yote, mitizamo yetu, mienendo yetu, maamuzi yetu, kila kitu chetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu yote yanapaswa kuongozwa na imani kwa Mungu. Tangulize Mungu katika maamuzi hayo, yatakuwa ya kuwa wazi mbele zako. Lakini maisha, mienendo, imani kwa Mungu, Biblia inasema pasipo yeye sisi hatuwezi lolote. Pasipo yeye, jamani, pasipo yeye hata asubuhi hatuamki. Wengine wanakufa vitandani usiku. Pasipo yeye hatuwezi kufanya chochote. Maana kama hutaamka, biashara utafanya, kazini utaenda, hamna. Pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote. Kwa hiyo maisha yetu, mienendo yetu, mitizamo yetu, kila kitu chetu, imani kwa Mungu itangulie. Tumkabidhi Bwana. Hata tunaposema Mungu, yani tunataka tufanye hivi na hivi na hivi kwa mwaka huu, ndio maana tunaviombea, kwa sababu tunatambua kwamba bila Mungu hatuwezi. Tunaombea mambo ya kanisa, lakini tunaombea hata mambo yetu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanamwamini Mungu, lakini sio wote wanaoishi kwa imani. Sio wote wanaoishi kwa imani. Ni kweli, sio kweli? Sio wote wanaoishi kwa imani. Yaani unaweza hata kama ni ugonjwa, ukaumwa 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 ukaumwa, unamwamini Mungu, unajua Mungu atakuponya, lakini inafikia mahali unasema mbona ugonjwa umezidi, mwaka umeisha, hebu nijaribu mambo mengine. Ndio maana hata humu usijui hapa Shalom, lakini hata humu tunasema Mungu anaponya, Mungu anaokoa, Mungu anatenda jambo lolote kwako ukiamini. Lakini utakuta mtu ameugua au mtu, nichukulie mfano ugonjwa, maana mara nyingi magonjwa si anatesa miili. Mtu anajiona sasa basi, ngoja niende kwa mitume. Asubuhi anasali Shalom, jioni yuko kwa mitume. Alafu sisi tunasema ni mshirika tunaye. Si iko namna hiyo, yako mambo ya namna hiyo. Hapo ameshaondoka katika imani. Ndio maana nimeandika kwamba watu wengi wanamwamini Mungu, wanajua Mungu yupo. Watu wengi wanajua tu Mungu yupo, si ndio? Wanajua Mungu yupo, wanaamini Mungu yupo, lakini kuishi maisha ya imani ni wachache. Unakuta mtu likimfikia gumu, basi anaona hapa hapana, haiwezekani, nijaribu vinginevyo. Mungu atusaidie sana. Kuamini ni mwanzo, lakini kuishi maisha ya imani ni hatua ya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini ni mwanzo, ni kama wokovu tu. Ukimwamini Yesu hapa kama Bwana na Mwokozi, umeokoka. Lakini kuishi maisha hasa ya wokovu ni kama kuishi maisha ya imani pia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Maisha unayoishi siku zote yanamwakilisha vema Kristo? Watu wanamwona Yesu ndani yako. Wako watu wamekufa katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekufa katika imani wakijua Mungu anaweza, lakini wakafa hata katika kumwamini Mungu, hata mengine hayajafunuliwa kwao. Kwa hiyo katika huu waraka wa Ibrania ambao tumesoma, inasema Waibrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, moyo wangu hauna furaha naye. Ukiangalia huu waraka, mwandishi hatambuliki ni nani, mwandishi hafahamiki, lakini alikuwa anawaandikia Wakristo wa Kiyahudi ambao walikuwa wanapita katika mateso, katika hali ngumu. Sasa katika hali ngumu hata za kukatisha tamaa, akaona waandikie waraka huu ili kuwatia moyo, kuwafanya waendelee mbele katika imani. Maana huko tunakoenda ni kuzuri zaidi jamani, si ndio jamani? Ni uzima wa milele huko juu mbinguni. Anawatia moyo waendelee mbele hata katika shida, hata katika taabu, hata katika hali walizonazo. Anawatia moyo kwamba waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio alifikia katika neno hili, lakini hasa mwandishi anawaasa kushikilia agano lao kwa Kristo hadi mwisho. Jamani, sio tumetubu na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi. Kwanza natubu dhambi zangu zote naziacha na kupokea we Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Asema kushikilia agano lao kwa Kristo hadi mwisho, lakini pia kuendelea katika kukomaa kiroho, wasiyumbeyumbe, wasitikiswe na kitu chochote. Sehemu nyingine Paulo katika Warumi alisema, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa? Ni nini? Ni magonjwa? Ni shida ya namna gani? Lakini akaja kujibu mwenyewe kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kututenga na upendo wa nani? Wa Yesu. Paulo nyaraka zake zilikuwa nzuri sana. Hakuna kitu chochote kiwezacho kututenga na upendo wa Kristo, ni kumshikilia Yesu. Kwa hiyo alikuwa anawasihi kwamba waendelee katika kukomaa kiroho. Ndio hii nilikuwa nasema lazima uwe na Biblia, lazima usome Biblia, umjue Mungu ili uweze kukomaa kiroho. Na nawaomba Wakristo kwa kweli ambao hamna Biblia, msiweke vipaumbele tumbo tu. Tumbo halitashiba jamani, si ndio? Tumbo litasema leo ni zile linakula. Mungu atusaidie sana. Na Biblia tuwe nayo kama Wakristo. Lakini alikuwa pia mwandishi anawasihi kutorudi nyuma, kutorudi nyuma kwenye hukumu kwa kuacha imani katika Yesu Kristo. Kutorudi nyuma, maana ukirudi nyuma si jehanamu ya moto, unaingia kwenye hukumu, unamwacha Yesu. Ukishaanza mashaka, ukishaanza wasiwasi, ukishaanza kusitasita, unasema ngoja nijaribu huku, ngoja nijaribu kwa mganga wa kienyeji, si ndio jamani? Huku unakuja kanisani Wanayumba yumba. Anasema msisite site, msirudi nyuma, msiende kwa manabii. Wengine walikufa huko kwa manabii Moshi kule, wakati ule wanaambiwa kanyage mafuta, lakini chumvi. Sasa chumvi ndio jina la Yesu. Ndio jina la Yesu linatosha, si ndio jamani? Jina la Yesu linatosha. Wewe unaenda kuchukua maji, unaambiwa ni maji ya upako, kumbe mtu ana biashara zake pale. Hatutakiwi kuyumbishwa na imani potofu, na sasa zinaendelea kwa kasi, zinajaa. Lakini hebu tukumbuke aliyetuokoa, tukumbuke naye anakotupeleka, tuachane na hukumu ya milele, huko uzima katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ujumbe huu kuna neno mwenye haki. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni nani? Eti binti, ukiambiwa wewe ni mwenye haki wa Bwana ni nani? Eh? Jamani, anaweza kujibu mwenye haki ni nani? Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo lazima tuangalie haya mambo mawili, mwenye haki ni nani na kuishi kwa imani ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye haki ni mtu aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, ametakaswa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Warumi 3:23 na 24, Warumi 3:23 na 24, tunaweza tukasoma pale.
Warumi sura 3. Biblia nayo inasema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishakuwa na Yesu, ukishampokea Yesu, unahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka tu wenye haki wa Mungu, si ndio jamani? Tu wenye haki wa Mungu, na Mungu anatuhesabia haki. Mungu ni wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa haki. Mungu ni mwenye haki. Ndio maana mtu asipofanya haki, asipotenda haki, Mungu hapendi, anachukizwa sana. Ndio maana tunaiombea nchi yetu kwamba isimame katika haki ili Mungu aonekane. Biblia inasema haki huinua nini? Taifa. Na haki ni tunda la amani, lakini inafanya taifa liinuke, maana haki inatendeka maofisini, haki inatendeka kila sehemu, mahakamani, kila sehemu. Watu hawafungwi kwa kuonewa. Haki ya Mungu inasimama. Mungu ni mwenye haki. Hata watu wanapoonewa, watu wanapofanyiwa hila, inamchukiza sana Mungu. Mungu atusaidie sana. Wengine ni mabosi ofisini, yamkini hapa. Jamani, ukiwa ubosi ofisini, tenda haki. Tenda nini? Haki. Umwakilishe vizuri Kristo katika ubosi wako, katika ubosi alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunahesabiwa haki bure kwa neema, kwa neema, kwa ukombozi ulio katika Kristo Yesu, kwa kule kuokolewa. Lakini kuishi kwa imani, kuishi kwa imani Mwenye haki ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani kwanza ni kumtegemea Mungu kila siku, si kwa kuona bali kwa kuamini. Kumtegemea Mungu kila siku, sio siku nyingine unamtegemea Mungu, siku nyingine umebadilika, unasema haliwezekani. Hata Yeremia kuna sehemu ameandika, Yeremia kati, amelaaniwa mtu amtegemea nani? Lakini amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana. Hilo andiko mnalielewaje? Nikitegemea Stella hapa anaweza kanipa 500,000 hivi na uwezo wa kunipa, nikitegemea kanipa. Nimekosea? Ile neno linasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule amtegemea nani? Bwana. Nimekosea? Naweza nikajua kwamba Stella anaweza kanipa 500,000, kumbe yeye hana mpango kabisa, hana mpango kabisa. Mimi nafikiri atanipa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumtanguliza nani? Mungu. Anaweza akawa nayo asinipe, lakini mimi mara nyingi kama mtu hajanipa, japo sina tabia hiyo, nawaza kwamba kama mtu hajanipa, jamani, si kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana mipango yake. Alafu watu sasa hivi nao hawaaminiki. Tunatakiwa kuishi maisha ya imani. Wengine anamwambia nipe tu, baada ya wiki moja nitazirudisha. Wiki inaisha, wiki ya pili, mwezi, miezi, mwaka. Sasa utaamini wapi? Nimesema kuishi kwa imani ni kutegemea Mungu kila siku, si kwa kuona bali kwa kuamini. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7.
Biblia inasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Hiyo tumwamini Mungu, tumwamini Mungu hata tunapoumwa, tumwamini Mungu. Omba kwa Mungu, hospitali zipo, nenda, lakini jua madaktari wanatibu, lakini Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimezoea kuisema, madaktari wanatibu, lakini mponyaji ni Mungu mwenyewe. Sisemi sijaenda kwa daktari wetu pale Hajiji, nimewahi kwenda, lakini naenda nimemtanguliza nani? Ni sauti hapa ilikuwa haitoki, si mlikuwa mnasikia, na imeanza ni muda mrefu, lakini nilijua Mungu ataniponya. Saa hizi naona kifua kinakuwa wazi, kinabana, kwa hiyo inatoka kama mikwaruzo, lakini Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata naweza nikaongea kwa muda kama hivi, haijakwaruzika. Uponyaji uko kwa Bwana, ni sisi tu tumsubiri Bwana, maana hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuishi kwa imani ni kuamini ahadi za Mungu hata katika magumu. Nilishaisema hiyo. Maisha ya Kristo hayasimami juu ya hisia ya imani. Imani ndio inakupa nguvu ya kusimama wakati wa majaribu. Imani inakupa nguvu ya kusimama wakati wa majaribu. Kuna watu waliojaribiwa katika Biblia ni pamoja na Ayubu.
Ukitajiwa sifa zake, alikuwa mkamilifu, mcha Mungu. Lakini Mungu aliporuhusu jaribu kwake, watoto wote kwisha, mali zote kwisha, na ugonjwa kila siku anajikuna kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, anakaa kwenye majivu. Wakristo wenzake si wangeweza kusema wewe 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 umetenda dhambi, si ndio? Lakini hata marafiki zake wengine walimsema vibaya, lakini alisema mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtetezi wangu yu hai. Jamani, imani, imani kwa Mungu. Kwa hiyo imani inakupa nguvu ya kusimama wakati wa majaribu, lakini pia inakufungulia milango ya miujiza. Unaona matokeo, unaona miujiza ya Mungu, lakini pia inakufanya uendelee mbele hata unapopita katika hali ya kukatisha tamaa. Unapomwamini Mungu, hata ukikatishwa tamaa, unaendelea mbele, unajua mtetezi wako yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kipindi tunaishi na mume wangu, wakati alipoumwa nilipita kweli anaumwa, lakini nilipita. Anaumwa, watu wa Mungu wa kilimo wanaomba fellowship, wanaomba, wanaweza wakaja asubuhi, wanaweza wakaja jioni, wanaomba, wanakemea. Hapo mmoja akasema hakuna haja ya kwenda tena hospitali, maana tulikuwa tunafanya hivyo tukicheki kuna shida gani, si ndio? Mimi huwa napenda kucheki ili nijue napambana na kitu gani. Sasa unaomba tu mponye, mponye, mponye nini? Be specific. Kwa hiyo ni mmoja akaja akasema, Mama Zaka, Facebook yangu si Zaka, Mama Zaka, sasa tumwamini Mungu tu, tusiende wapi? Hospitalini. Nikamwambia namwamini Mungu na tutaendelea kuomba, lakini na hospitali nitaenda, maana hizo hospitali si Mungu kaziweka. Ndio maana Mungu ni Yehova Rafa, Mungu aponyaye. Anaweza akatumia madaktari pia kuponya, si ndio? Yaani ministry, sio ministry, nani? Yaani huduma zote niseme ambazo zipo hapa duniani, Mungu ni mlinzi wetu, si wapo maskari, lakini tunaambiwa tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini wako maskari. Yaani niseme nini? Wizara zote zilizopo duniani ziko mbinguni na Mungu anatenda kazi. Hatutaacha kumwomba Mungu hata siku moja. Watu walioishi kwa imani, wa kwanza ni Ibrahim ambaye anaitwa baba wa imani. Ibrahim anaitwa baba wa imani katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 17 mpaka 19.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 hadi 19, Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka, alikuwa akitoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoa kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kumtoa Isaka, si aliambiwa ondoka katika nchi yako? Kile Kitendo tu cha kuambiwa ondoka, alafu na kukubali maagizo ya Mungu. Anasema uende katika nchi nitakayokuonyesha. Wewe unaambiwa ondoka Mbeya hii, halafu usiende Dar es Salaam wala Arusha wala Dodoma, uende katika nchi nitakayokuonyesha, nchi nyingine. Ni rahisi? Akampa ahadi itakufanya taifa kubwa, nini, atabariki uzao wake na kila kitu, akampa ahadi. Ibrahim akamwamini Mungu, akaondoka katikati ya jamaa zake. Lakini kipengele hiki tulichosoma, amepata mtoto uzeeni, akiwa na miaka mingapi? 100. Sara sijui ndio alikuwa na 90. Sara 90. Amepata katoto kamefikia uteenager ya miaka 10 na ngapi hiyo nini nini, kazuri kanapendeza. Anaambiwa toa sadaka na ni hako hako. Alafu Mungu alimwahidi kumbariki kupitia Isaka, si ndio jamani? Na kumfanya taifa kubwa. Mara anamwambia angalia nyota za mbinguni, waweza kuzihesabu? Ndivyo uzao wako utakapokuwa. Jamani. Alafu anaambiwa kamtoe sadaka. Biblia hapa inasema alikubali mapenzi ya Mungu akijua kwamba Mungu anaweza akamfufua tena ili ile ahadi itimie. Jamani, ni rahisi? Ni ngumu sana. Ndio maana tunamuita baba wa imani. Unaweza ukawa na watoto hata 20, utatoa mmoja kweli kiamini? Utatoa, huwezi. Mungu atusaidie. Ibrahim ni mfano mzuri sana kama baba wa imani. Alimtoa Isaka akiamini kwamba Mungu atatimiza ahadi zake, lakini kwa vipi atamfufua tena? Mungu atusaidie.
Amen.
Si hatujafikia kiwango hicho, hatujajaribiwa kwa kiwango hicho. Kwa manati nayo ilikuwa kazi, maana Wafilisti walikuwa wananyanyasa jeshi la Mungu, la wana wa Israeli, jeshi la Mungu, ananyanyasa watu wa Israeli. Yaani Goliathi anakuja anasema, mwenye nguvu aje hapa, ataliwa na ndege mara moja. Aliwatangia na kutukana jeshi la Israeli. Lakini Daudi akiwa kijana mdogo anajua kutumia manati. Nafikiri alikuwa anafanana tu na Dani, au labda mkubwa kidogo, maana alikuwa anachunga ng'ombe. Si watoto mara nyingi ndio wanachunga ng'ombe. Watoto tuangalie sana. Nikisema habari za watoto, kwa nini watoto ndio wachunge ng'ombe? Kwa nini watoto wako shuleni lakini wanatoa kazi za kuchunga ng'ombe? Mungu atusaidie. Kwa hiyo huyu Daudi akiwa kijana mdogo alimwamini Mungu. Katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 17 mstari wa 37 na kuendelea pale inataja habari hizi, jinsi ambavyo Daudi alimwamini Mungu, akasema huyu Mfilisti hawezi kuendelea kutukana jeshi la Mungu, hawezi kutukana. Goliathi alipomuona, kitoto hiki. Alidharau sana. Yeye aliweka tu vimawe vitatu kwenye mfuko wake, ameshika na manati.
Wakati anataa njoo sasa hiyo nani nitakumaliza. Akatoa tu kajiwe kamoja kuweka kwenye manati, kikalenga kwenye paji la uso, ikaingia mpaka ndani. Wafilisti wakanyosha mikono wakasema, Waisraeli wakati huo watu wa Mungu wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi, mtoto mdogo, lakini alimwamini. Ndio maana watoto wetu tunatakiwa tuwafundishe. Watoto wadogo wanaweza kufanya mambo makubwa. Lakini pia mfano mwingine ni Joshua alipokutana na kuta za Yeriko. Alikuwa aingie Yeriko, atawale Yeriko, aichukue. Sasa akakutana na kuta, Mungu akamwagiza maagizo mbalimbali kuzunguka ule ukuta. Na mara ya mwisho waliambiwa azunguke mara ngapi? Mara saba. Kuna matarumbeta, kuna nini, alimwelekeza namna ya kufanya. Katika kitabu cha Yoshua 6 mstari wa kwanza mpaka 16 tutasoma, lakini inaeleza jinsi ambavyo alivyoshika, alivyomwamini Mungu kwamba anaweza akaangusha zile kuta na wakatamalaki pale Yeriko, wakaimiliki. Na Mungu ndivyo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndivyo alivyofanya. Kuta za Yeriko siku ya saba zikaanguka, shangwe na vigelegele, yaani watu wanashangaa. Israeli wakamiliki Yeriko baada ya kuta kuangushwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi na sisi kama mwandishi alivyowaandikia hawa wana Waebrania wakati huo wakipita kwenye taabu, wakipita kwenye shida, kuwatia moyo wasikate tamaa, waendelee mbele katika Bwana. Hebu tuendelee mbele katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu aliyetuokoa. Yeye ni mweza wa yote. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, si ndio jamani? Kuna jambo gumu nisiloliweza. Mungu ni mweza wa yote. Kwa hiyo tusimtilie mashaka, wasiwasi. Tuombe kwa Mungu tunapopita katika hali za shida, za taabu, za mambo magumu. Tumuombe, lakini tumwamini na tusimame kwenye imani kama nilivyosema kila siku. Sio leo unawaza hivi, kesho unawaza vingine. Leo unasema namwamini Mungu, yakiwa mazito zaidi unasema ngoja niende kwa mganga wa kienyeji. Kuna watu wameenda kwa waganga wa kienyeji jamani, ila huyo hajaokoka, sio mfano mzuri, kwa sababu alipewa dawa kumpa mume wake, aliona kama mume wake anachafuka, kumpa mume wake badala ya kumpenda kama alivyotaka, akafa. Sasa kwa nini ukae unaua mume wako? Yanaweza akatokea ndani ya kanisa, eh? Yanaweza, kama hatutasimama vizuri na Mungu, yanaweza kutokea mambo ya namna hiyo hata ndani ya kanisa. Hebu tusimame imara katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame imara katika Bwana, hata tukipita shida, tukipitia shida, matatizo, sijui mambo ya namna gani, Hivi ukifa na ugonjwa ukaenda mbinguni, si heri kuliko uende kwa waganga, uende kwa nani, alafu uende jehanamu? Unaenda jehanamu ya milele, unaenda kuungua moto milele. Sasa afadhali uvumilie, kama haijatendeka, Mungu anajua makusudi yake. Wakati mwingine anajua nikikuponya hili, nani hili, unaweza maisha yako unapoendelea kuishi ukamwacha, si ndio jamani? Sasa naona afadhali tu nimchukue aende mbinguni kuliko aje niache, aendelee kuishi alafu aje niache. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo niseme nini? Niseme kwamba Mungu atusaidie. Neno somo letu linasema kuishi maisha ya imani. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisita sita, maneno ya Mungu yanasema sina furaha naye. Wewe fikiria, Mungu hana furaha na wewe, matokeo yake ni nini? Ni mabaya, ni hukumu ya mwisho inakupata. Kwa hiyo katika kila maamuzi tunayofanya, kila kitu tunachokifanya, Bwana Yesu asifiwe, tusifanye tukimwamini Mungu, tumtangulize Mungu, tusifanye peke yetu. Mienendo yetu, tabia zetu, maisha yetu yamtukuze nani? Mungu. Watu waseme kweli, huyu kijana ameokoka, huyu mama ameokoka, huyu baba ameokoka na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi wamenielewa? Nimeeleweka? Nashukuru kama nimeeleweka, kwa sababu naweza ukaongea peke yako.